14. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. 15. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko.
Asante. Mithali 22 mstari wa 6.
Mithali 22 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Inasema hivi 6, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima kinywani mwake.
Methali 22:6.
Sorry. 22:6.
Soma hiyo ya juu.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Asante.
Amen.
Samueli wa kwanza 1:20.
Samueli wa kwanza 1:20.
Samueli wa kwanza 1:20.
Maandiko nasema hivi, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, akamwita Samueli akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. 21.
Twende 24.
24. Maandiko nasema hivi, naye alipomwachisha kunyonya akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Yes.
Mstari wa 25, nao wakamchinja huyo ng'ombe wakamleta mtoto kwa Eli. 26, akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. 27, niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana kanipa dua yangu nilivyomwomba. 28, kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
28 ya mwisho. Amen.
Amen.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba tunafata vile Ana alivyofanya na tunafata vile Yesu alipokuwa amesaliwa akiwa mtoto mdogo akapelekwa hekaluni na mamake Maria pamoja na Yusufu, na mtoto huyo akawekwa wakfu. Hivyo ndivyo tunavyofuata. Sasa umesikia maandiko ikasema ya kwamba akapeleka, wakaletea Yesu watoto awaombee, watu wakawa wanasuia, lakini akasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu unafananishwa na hao watoto. Akawaweka wakfu. Alafu pia tunaona ya kwamba mamake Samueli akapeleka, na aliponenda hakuenda mikono mitupu, alienda na unga, akaenda na ng'ombe, akaenda na efa, na akapeleka sadaka zingine mbalimbali. Hata sherehe ikafanyika. Akasema mimi ndio yule mwanamke niliyekuwa hapa, na ninajua ya kwamba hata wazazi waliokuja hawa wa kike pia walipokuwa na ujauzito wamepitia changamoto nyingi. Kuna vyakula wamezuza kula, kuna vinywaji wamezuza kunywa, kuna mambo wamekataa kuyafanya, ni kwa sababu walivyokuwa na ujauzito. Lakini nataka kusema Mungu ahimidiwe. Hata wengi katika kujifungua wamepitia hali tete, hali ngumu ya mateso, lakini Mungu ametenda. Leo tuko nao hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikie ameni ya nguvu kutoka nyuma. Maandiko imesema katika Mithali, mlee watoto katika njia impasayo Bwana, hata wakiwa wazee hawataiacha. Sasa nawauliza, kuwaleta watoto mbele za Bwana, mumeshurutishwa ama mumewaleta wenyewe kwa hiari yenu? Saidie mic huko. Mmoja huku mwingine hapa. Mpatie mic. Aha. Umeshurutishwa ama umemleta mwenyewe?
Mwenyewe kwa hiari.
Kwa hiari. Babake pia amekubaliana naye?
Amekubali, uko sawa?
Ako sawa. Asante. Ehe, mwenyeji mumekubali?
Nimekubali.
Mkubali. Mzee?
Bye.
Mkubali. Asante. Sasa swali la pili. Je, mnakubali kumlea mtoto huyu katika malezi ya dini na kumlea katika muongozo wa Mungu hata akiwa mzee hata iaja njia hii? Mnaahidi kanisa ya kwamba mtafanya hivyo?
Ndio, nitafanya hivyo.
Amen.
Tutafanya hivyo.
Ehe, mama
Nitafanya hivyo.
ndio utafanya hivyo. Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia agano hili limetoka kwa wazazi hawa.
Wamekubali ya kwamba watalea watoto katika njia ipasayo. Wasaidie kuwapa maarifa na hekima. Ninaomba Mfalme, wewe tunapoweka watoto hawa wakfu, wewe waguse na mkono wako, damu yako iliyomwagika Kalvari ikawe juu ya watoto hawa, walindwe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikisema amen. Sasa nataka nianze na mzazi aliyekuja na mke, mama aliyekuja na mmewe. Tuanze na yeye. Utaniambia jina ya mtoto. Ni wa kike? Aha. Hapa nimepewa mtoto anaitwa Victoria Indusa. Victoria Indusa. Victoria Indusa, leo nakuweka wakfu machoni kwa wazazi wako pamoja na kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo namchukua mtoto Victoria namsongesha mbele ya mikono yako. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, mtoto huyu alindwe na moto na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakataa macho yote ya wabaya, ya maadui inayotaka kuja kuharibu na kutuma vita juu ndani ya maisha ya mtoto huyu.
Yes.
Nakemea mtu yoyote atakayerusha uchawi juu ya mtoto, maroho ya magonjwa juu ya mtoto, yamrudie mwenyewe.
Yes.
Wenye macho ya kurusha vitu wakimwangalia wapigwe na radi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Jina la Yesu.
Mtoto Victoria, ushangaze wazazi, ushangaze walimu, ushangaze majirani.
Yes. Yes.
Uwe mtoto utakayependa kazi katika madhabahuni na kufanya kazi katika nyumba ya Bwana, na kuweka wakfu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
Naomba nikisema amen.
Amen. Amen.
Amen. Sasa madamu wewe umeleta, umepeana kwa kanisa, sasa mimi nampatia atakayelea, atakayehakikisha amekula, atakayehakikisha ameenda shule, atakayehakikisha anaenda katika malezi ya Mungu. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ngojea tu kidogo. We Eliza Petikanzo. Wewe. Amen. Eliza Petikanzo, na kuweka wakfu mbele ya kanisa hili, mbele ya wazazi wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo namleta mtoto Eliza mikononi mwako, nikimweka wakfu Bwana mchana wa leo mbele ya mashahidi hawa wakuu, nikiomba Mfalme mtakatifu watakatifu ya kwamba tumana roho wako, tumana nguvu zako, tumana moto wako, ulinzi wako juu ya mtoto huyu na damu yako imzingire mchana na usiku.
Yes. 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 Yes.
Na kuja kinyume ya maagano na maroho na vita vya mwovu shetani vinavyoweza kutumwa kupitia macho za watu, kurusha magonjwa, kurusha vitu ambavyo havifai na watoto kukosa usingizi.
Yes. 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 Yes.
Anayeangalia mtoto huyu na kurusha vitu apigwe na radi katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Atakayemtazama akiwa na nia mbaya achomeke na apigwe na radi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu.
Baba, ni asante, mtoto huyu apendeze, afurahishe wazazi, afurahishe walimu, afurahishe majirani, awashangaze, apende kazi madhabahuni na afanye kazi katika nyumba ya Bwana. Mambo ya ulimwengu yasizingire mtoto huyu, bali akawe instrument katika nyumba yako. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu namuweka mtoto Eliza mikononi mwa Bwana, na tuseme amen. Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Makubwa zaidi.
unaweza Bwana. I baptize you with this oil in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, in the name of Jesus, I release your blood over this child. Let you protect this child, Lord, from today and forevermore. With your power and with your authority. No more sickness. In Jesus' mighty name. Unaweza kutenda, I baptize you with the blood of Jesus. Be protected from today and forevermore. No more sickness, no more evil spirits in your dream. In the mighty name of the Father, I bless you, my daughter, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu, mtoto atanyonya maziwa na kutoka kwa matiti ya mamake. Naomba anaponyonya baraka tele tele, mtoto awe mwenye afya. Mlinde, umtetee, umupiganie Bwana usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Hata mzee huyu atakapotoka kutafuta kwa ajili ya familia yake asikose fedha, asifanyie madeni. Na kemea roho ya madeni, watoto hawa wasome wafike mbali katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Naomba Bwana aachilie nguvu zake, kibali chake na moto wake. Mtoto huyu alindwe kuanzia sasa, alindwe mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Matiti atakayonyonya iwe salama, maziwa atakayonyonya iwe salama, awe na afya katika jina la Yesu. Hata mama na baba wakitoka kutafuta wasikose kwa ajili ya watoto kusoma pamoja na watoto kula katika jina la Yesu Kristo. I bless you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Then kama kuna sacrifice naweza nipa, panguze huyo mafuta itaingia kwa macho. Muumba mbingu na nchi, mtakatifu wa vyote, ni kwa sababu ya sacrifice hii imeletwa ni kwa niaba kwa ajili ya watoto hawa.
Ndio Bwana.
Wameleta sacrifice hii isimame kwa yoyote atakayenenda kwa miungu, kwa yoyote atakayenenda kwa mizimu, kwa yoyote atakayenenda kwa uchawi ili kupigana na watoto hawa.
Yes.
Bwana, ninaomba ni kwa ajili ya sacrifice hii ipiganie watoto hawa, ilinde watoto hawa na protect watoto hawa.
Ndio Bwana. Yes.
Asante Bwana kwa maana utaikubali na kutenda mema na maajabu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu naomba nikisema amen, amen, amen.
Yes.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hata wewe ubarikiwe sana. Mungu akubarikiwe sana mzee. Amen. Amen. Sasa singoja tuweke kawimbo bwana. Usitoke hivyo hivyo. Sasa mnaweza wasaidia. Naweza wasaidia kubeba. Mwenye nyimbo ametoka studio. Amen. Sijaona vikelekele, sijui wamama wamekasirika. Mimi nafikiria wale wanasikianga uchungu ndio wanaweza piga kelele ni kama wanakufa.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Ehe. Ni Mungu ametenda. Eh. Ehe. Tuende sasa, tuende sasa.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Vigelegele.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya.
Vigelegele.
Yani mimi kupona, ni Mungu, ni Mungu, sio mimi. Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu,
Yeah. Sio mimi.
ndiyo maana nalinga naye. Waliponifukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota imekuwaje?
Imekuwaje? Eh?
Waliponifukia chini Walinipiga vita mimi nisiinuke.
Asante, asante.